Hongera kwa kuibuka mshindi katika mchezo wa kula chakula.
Asante sana, asante sana.
Yaba, tupe siri ya ushindi na asili ya mafanikio katika mchezo huu wa kula chakula kwa haraka.
Kwanza siri mojawapo ya mchezo wa kula ni kwamba hutakiwi kuwa na papara. Unapokuwa na papara kwenye mchezo wa chakula, chakula kitakuniga na kitakupalia.
Unaielezea vipi TBA Sports Bonanza 2025 sasa kuanzia kwa mamlaka ya juu kabisa ya wakala wa majengo, kwa maana mtendaji mkuu Bwana Architect Daudi Kondolo, kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii ya TBA Sports Bonanza 2025?
Asante sana. Kwanza michezo ni afya, lakini michezo ni mahusiano. Kwa mfano kwa hapa Dodoma tuna watumishi wengi sana kwa hapa Dodoma. Kuna watumishi ambao wako ofisini, watumishi ambao wako kwenye masaiti. Kwa hiyo mara nyingi kama hamtafanya gathering kama hii, mnaweza msionane. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mtendaji mkuu wa wakala wa majengo, kwa sababu naamini manager hakufanya yeye kama yeye, alitafuta kibali kwa mtendaji mkuu na mtendaji mkuu akamkubalia kuendesha shughuli kama hii. Namshukuru sana. Lakini pia namshukuru hata manager wa mkoa kwa kuinitiate, kwa kuanzisha hili jambo ili watu waweze kukutana kwa pamoja na watu waweze kufurahia na wapate afya zao, kwa sababu michezo ni afya. Watumishi wa umma tumekuwa tu tukikaa maofisini, kwa hiyo hatufanyi michezo kama inatufanya tuugue, tuume migongo na magonjwa mengine ambayo ni nyemelezi kama haufanyi michezo. Kwa hiyo hii itakuwa sasa kama chachu, hata kama mtu ukiwa nyumbani kwako peke yako, basi kupitia hili bonanza basi unaweza ukaanza kufanya mazoezi kama starting point.